Ni kweli kwamba Chama cha Mapinduzi kilitangaza kwenye media kwamba wameniondoa wanachama bila kuwasiliana na mimi wala kunishirikisha kwa vyovyote vile. Kwa hiyo nimekuwa nasikia tu kwenye media kama wewe, na nabakia kujiuliza, hivi chama chetu hakina utaratibu kweli wa kumuondoa mwanachama? Wanazungumza tu kwenye media?
Wewe uli taarifa zako ama wasilisho lako, kama kulikuwa na utaratibu wa kwamba chama chenu kilikuwa kinawasiliana kwa namna ya vikao, wewe uliwasilisha kwenye chama gani?
Labda nikusaidie ujue mambo yanavyokaa. Kuna mfumo unaowekwa ambao hauko pale kusaidia bali kukandamiza. Sasa usipokuwa makini, unaweza kukuta malalamiko yako kila wakati yanakandamizwa, yanafukiwa na wala hayasikiki. Kwa hiyo lazima uwe smart enough kujua kwamba hapa nikipita hatua hii na hii nitafika hapa na hapa. Mimi lengo langu kubwa ni kuujulisha umma wa Tanzania na hususan wana CCM kila mahali walipo kwamba chama kimevunja katiba, na ukumbuke kwamba hawa wote kuanzia ngazi za wilaya, za CCM, za mkoa mpaka taifa ni sehemu ya wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo wakiona malalamiko yanatoka huku katika hizi ngazi, haya malalamiko yatayazima, kwa sababu haya malalamiko yanaenda against them. Wao ndio waliohusika kushiriki katika kuvunja katiba. Kwa hiyo unakuta mfumo uliopangwa, huo mfumo peke yake unazuia haya malalamiko kusikika. Sasa utafanyaje?
Kwa hiyo malalamiko yako yalizuiwa na mfumo,
Nimelieleza vizuri sana. Wewe huwezi kwenda kushtaki kwa mtu unayemtuhumu kuvunja katiba. Sasa ukienda kushtaki kwake unategemea nini?
lakini wewe ulilifikisha kwenye mahala panapotakiwa.
Narudia tena, unapozungumza mahala panapotakiwa, hapo mahala panapotakiwa palihusika katika uvunjaji wa katiba. Sasa utapitishiaje hapo?
Sawa, hebu tukumbushe katiba katika eneo hilo ni sehemu gani ambayo imekiukwa na wewe ulitaka iweje?
Well, imekaa hivi. Mkutano mkuu maalum uliokutana tarehe 19 na tarehe 18 na 19 pale Dodoma ulikuwa na ajenda za kumchagua makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara na ajenda nyingine ambazo hazihusiani na uteuzi wa mgombea urais, kwa sababu katika katiba ya Chama cha Mapinduzi kifungu cha 102 kifungu kidogo cha 8 kinaeleza kinagaubaga jinsi gani kuwepo na utaratibu wa kumteua mgombea nafasi ya urais. Ukienda hata kifungu cha 104 kifungu kidogo cha 7b nacho kinaeleza utaratibu mzima wa jinsi gani chama kinatakiwa kifanye ili kimteue mgombea wa nafasi ya urais. Utaratibu huo haukufuatwa, ulikiukwa pale Dodoma. Wananchi waelewe, wanachama wa Chama cha Mapinduzi waelewe, wale ambao hawajaizoea sana katiba ya chama.
Na labda sasa baada ya hatua hiyo nini kinachofuata? Umeridhika na maamuzi ama kuna hatua zingine ambazo unafikiria kufanya?
Maamuzi gani? Sijakuelewa, unaniambia nimeridhika na maamuzi gani?
Maamuzi ya kufukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Mimi sijafukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, bado ni mwanachama.
Lakini taarifa zinaeleza,
Sikiliza my friend, hizo taarifa ni za mitaani. Nenda kasome katiba ya Chama cha Mapinduzi kifungu cha 89 kifungu kidogo cha 14, nenda kaangalie kinampa haki gani mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anapotuhumiwa kwa jambo lolote. Kuna utaratibu uko pale, lakini hakuna utaratibu wowote wa kumfukuza mwanachama kupitia media. Unaita waandishi wa habari unasema tumemfukuza. Chama kinaendeshwa namna hiyo, wewe uliona wapi?
lakini hata wewe taarifa zako ulizitoa kupitia waandishi wa habari kwa umma.
My friend, mimi sikuvunja katiba yoyote, wao wamevunja katiba. Sasa kwa mfano, haya tuseme mimi nimepitishia kwenye umma, kwenye vyombo vya habari, okay? Na wao kama ni makini zaidi kuliko mimi, wao basi si wangefuata katiba? Kwa nini basi na wao wanafanya mimi nilivyofanya? Kwa hiyo kama mimi nilivyofanya ni makosa, basi na wao walichofanya pia ni makosa.
Kwa hiyo wewe kwa sasa ni bado uko mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na unaendelea na harakati zako katika kukijenga chama na utaratibu mwingine.
100%.
Haya ambayo yanazungumzwa kwamba wamekuondoa unachama, wewe huyajui.
Nimesema hivi, sijaondolewa uwanachama. Kama kweli wako serious kuniondoa, wafate utaratibu uliopo basi. Wasipoufuata mimi sijaondolewa. Mimi wito wangu ni kwa Watanzania wote wote kabisa, bila kujali vyama vyao vya siasa. Kama tunaipenda hii nchi, tukubali kuwa na ujasiri wa kutetea haki na demokrasia. Kinachotutafuna Watanzania sasa hivi ni uoga. Watu wanaona makosa yanafanywa na viongozi, hawathubutu kusema. Wana hofu na maisha yao, wana hofu na vitu vingi, na hii ndio inatafuna nchi hii. Kwa hiyo wito wangu, naomba Watanzania wakiona mahali jambo halijakaa sawa, waseme, no matter what, wasimame waseme kwamba hapa mmekosea. Hii nchi ni yetu wote,